Jaza fomu ya mziki. Na huwezi kujiunga kuingia darasani bila hiyo fomu.
Lakini tunaweza tukaiandika kama ilivyokuwa.
Haiwezekani. Nina muhuri mbichi na saini ya Mr. Katema.
Kama hatua imeshafikia huko, if you have money, you are my daughter, you can make payment. Lipa nyumba isiuzwe.
Nitakufanya nini? Nakuuliza utataka nikuonyeshe. Subiri mwanasheria nimuonyeshe. Subiri nimuonyeshe kwanza. Nitakugeuza mwekundu wewe.
No, no, no.
Mbavu moja. Kivurugu wewe. Kwenda tena.
Hatuwezi kumsubiri. Ye ni nani kwanza? Hebu tuendelee.
Kwanza ana umuhimu katika hiki kikao. Au asemaje Kacholo?
Ni kweli, mimi nafikiri tuendelee tu. Sawa.
We nawe, yani utachelewa mpaka siku ya kufa wewe. Mwangalie kwanza.
Mwanasheria wenu wa familia amepata dharura, kwa hiyo majukumu yake nitayakaimu mimi leo. Sasa wosia wetu ni huu hapa, kama wote mnavyouona.
Hallelujah, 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 amen. Yesu nipendaye.
Haujafunguliwa popote. Wosia wa familia ya Razaki Shamte. Mtakaposikia maneno haya popote pale mlipo, mjue kwamba kimwili hatuko pamoja, ila kiroho tuko pamoja. Mimi Razaki Shamte nikiwa na akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu yoyote, najua nimeacha wake wawili, bi mkubwa ambaye amenizalia watoto watatu, nao ni Nasoro Razaki Shamte, Mwamvua Razaki Shamte na Fadhila Razaki Shamte, pamoja na mke wa pili Bibi Zaituni aliyenizalia mtoto mmoja, naye ni Zahara Razaki Shamte. Katika wosia huu natamka mali zangu zote ninazozimiliki ikiwemo makampuni kasoro nyumba ya bi mkubwa Bi Mwasha naziacha kwa binti yangu.
Ameziacha kwa mwanamke? Ni nani huyo? Mwamvua au Fadhila?
Naziacha kwa binti yangu Zahara.
Nini?
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we. Kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, mwokoe moyo.
Watu wanakauka mdomo siku ya Ramadhani, sio siku ya leo eh.
Hajashiba, hajashiba huyo.
Mzee mzima tafa tafa tena tafadhali, nyumba ni kaburi, unaondoka nayo nyumbani, watu wanakuangalia.
Kazi kwa shangazi yako.
Utajua wewe mwenyewe. Shangazi unamjua. Shangazi unamjua wewe, utanyonya wewe.
Mwanaume mzima unapua kama umekanyagwa na ng'ombe.
Taita anaongea sasa. Taita anaongea. Taita anaongea.
Sasa baba, sijakuja kukusema, sijakuja kukulazimisha.
Hana baya.
Naomba unisikilize vizuri. Sijui umeelewa? Hata ndege akitaka kujenga mpaka jike litake kutaga, upo? Wewe mtoto mdogo una miaka
Halo. Ndo nimefika hapa ofisini. Ah, nimeambiwa katoka sijamkuta. Huyo hapo kaingia. Na sawa, nakupigia kaingia.
Fadhila, unafanya nini ofisini kwangu? Na nani amekupa ruksa ya kukalia kiti changu? Ha?
Kiti chako au cha mzee Shamte?
Sema shida yako.
Kaka, mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida na kiasi kidogo cha pesa.
Sina.
He! Jamani kaka, hata kuuliza kiasi gani uulizi tu unaniambia sina.
Siulizi kwa sababu sina kiasi chochote kile. Unaweza kutoka sasa.
Hivi katika hii familia mimi mnanichukuliaje? Eh? Nikienda kwa mama kumwomba hela ananiambia hana. Nikirudi kwako kuomba hela unaniambia sina. Mnataka mimi nipate wapi hela? Ndio maana mkanyimwa mali.
Unasemaje wewe? Fadhila, unasemaje?
Nataka pesa. Na kama hujanipa pesa hapa sitoki.
Fadhila, nitakuvuruga sasa hivi. Sasa hivi nitakuvuruga nakwambia, sawa? Ah, toka. Toka nje!
Okay, natoka. Ila kama nitarudi tena hapa ndani kuja kukuambia na shida ya hela, mimi sio Fadhila. Nitatafuta pesa kwa njia zangu ninazojua mimi.
Na hii ikawe mwanzo na ikawe mwisho wewe kuingia ofisini kwangu bila ruhusa yangu. Kama unaingia kwa mashoga zako. Pumbavu nini wewe?
Sele, hujatimiza ndoto zako Sele. Alikuwa ananitauti mie Sele. Nilidhani niko peke yangu mie, nalia ukiwa kumbe nyuma wako ndugu zangu wananisaidia. Wabaya mama. Watu wabaya, watu wabaya. Mtoto jamani, jamani, mtoto Sele kwenye hisabati iko vizuri, kwenye sayansi yeye ndio dokta Selemani. Selemani kwenye gari ndio yeye Sele. Sele kwenye English Sele is not yale mama sabatu. Sele anaongea Kiingereza, give me some water. Selemani, Selemani unazimika kama karabai. Selemani unakufa, unategea kazi, unategea kazi, unategea kazi.
Sele mama. Sio bure, uchawi upo, uchawi upo Selemani, umerogwa. Mbona mapema sana Sele? Mbona ulikuwa hujawahi kumluka mtu bia Sele? Ulikuwa unatoa Selemani. Selemani umerogwa Selemani, amekuloga Selemani. Nakwambiaje, aliyemloga Sele mimi nitadili naye haiwezekani.
Usinikumbushe mimi Sele, usinikumbushe.
Selemani wewe. Yeah, Sele umerogwa, nani kakuloga Selemani? Nani kakuloga Selemani? Selemani umeacha Selemani vitu vingi Sele wewe.
Unyamaze tena na wewe.
Kaa na wewe unaongea kitu gani? Wewe umeenda sana kushinda mimi au? Au ndo na mdomo sana?
Mama samani mama. Mama Selemani kwa wapi mama msiba?
Mwenye msiba huu ndo mimi.
Mwenye msiba huu, mwenye msiba huu, nauliza mwenye msiba huu.
Mama wa marehemu ndo mimi.
Ndio wewe dadangu ulikuwa unanyamazisha.
Ndo mimi.
Wewe mbona hujakuja ofisini kwetu? Eh, sio wewe, yanakuja ofisini. Eh. Kwani msiba mnasafirisha mnazika hapa hapa?
Yaani hapa leo tuko kwenye 40. Msiba tulishazika muda tu.
Unasemaje mama hapo?
Masikini mama yangu, mwili lote limekuegemea, sijui kama usiku utaamka mama we. Ah.